Wanamboka Manyema Tabora United wameendelea kujinoa wakiendelea kufanya mazoezi mazito kwelikweli. Hiki ni kuhakikisha kwamba wanajiandaa vilivyo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi kutoka mitaa ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Na hapa na izungumzia timu ya Simba Sports Club ambao wamekuwa na kazi kubwa ama wana kibarua kizito kutoka kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao wanatarajia kusafiri kuelekea moja kwa moja pale Tabora nchini Tanzania wakitoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuifuata timu ya Tabora United. Tabora United ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri, tukiiona ikishika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Maswali kwa hivi sasa yaliyopo ni je, Tabora United wanakwenda kufanya nini mbele ya wekundu wa Msimbazi, ama Simba wanakwenda kufanya nini mbele ya Tabora United ambayo imekuwa tishio kwelikweli, imekuwa ni hatari, lakini mazoezi mazito yameendelea kufanya chini ya kocha wao, lakini pia wapo wale ambao wamesajiliwa kama na wachezaji walioingia pia kwenye maingizo mapya ni miongoni mwa wale ambao wameonekana wakifanya mazoezi makubwa kwelikweli. Yote ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakaa sawa. Wakati huo pia Simba nao wakiendelea kufanya mazoezi, lakini kwa upande wao Tabora United wameonekana kuendelea kupiga tizi la maana, tizi lenyewe kabisa la kwenda, ili kuhakikisha kwamba Simba Sports Club hatoki na wanapata matokeo mazuri, kuhakikisha kwamba waendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania, lakini pia kuendeleza ubabe wao kwenye baadhi ya timu kutoka jijini Dar es Salaam, hususan zile timu ambazo zimeonekana kuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo kama ambavyo walivyofanya kwa Azam FC na Yanga. Je, maswali ni kwamba anakwenda kufanya hicho mbele ya wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Simba Sports Club, Simba ambayo imetoka kumpiga mtu mabao 6-0 katika mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Majibu haya yote yatapatikana mara baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, huku akisikika afisa habari wa Simba Ahmed Ally akisema kwamba kwa upande wao wanakwenda kucheza michezo kama michezo mingine, japokuwa maandalizi ni muhimu, hakuna timu ambayo haitaandaa, hamna timu ambayo haiandai wachezaji wake ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo. Kila timu inachokifanya ni kuandaa wachezaji ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo, lakini kubwa zaidi unatazama huu mchezo ni kuwa na pressure hali ya juu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu kwamba mchezo ambao unakwenda kuchezwa kila mtu anautazama ni mchezo wa aina gani. Kama Simba atapoteza, bila shaka anakwenda pia kuweka nafasi ya kupunguza lile gap baina yake na mpinzani wake, kama tu mpinzani wake atapata matokeo mbele ya Kagera Sugar, hivyo basi mambo yatakuwa ni tofauti kwelikweli, huku Simba wakionekana kwelikweli kuhitaji alama tatu mbele ya Tabora United, ama wakionekana kutaka ushindi mbele ya Tabora United, na Tabora United nao wakionekana kuhitaji vilivyo kwelikweli ushindi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Dakika 90 zitaamua, lakini tuambie yapi matarajio yako?